Hapa ni katika barabara kuu ya Waiyaki hapa Nairobi. Kuna msongamano wa magari kwa vile ni wakati watu wengi wanarejea nyumbani baada ya mchana kutwa wa pilikapilika za kazi. Hata hivyo, kinachovutia macho yetu ni bwana huyu mfanyibiashara. Si wa kuuza vipuri vya magari au vyombo vya nyumbani kama wengi wanavyowauzia waendesha magari. La,
Wewe pita tu.
ni wa kuuza picha, picha rasmi ya rais mpya Uhuru Kenyatta iliyotiwa kwenye fremu tayari kutundikwa ukutani. Tangu kuapishwa kwa rais, biashara ya uuzaji wa picha yake rasmi imenoga mno, huku wafanyabiashara wakiamua kutumia misongamano ya magari kuendeleza mauzo yao. Maili kadhaa kutoka hapa ni duka hili la uchapishaji picha la Dan Photos mjini Kiambu la kampuni ya Kodak. Tunapoingia ndani kuna picha kadhaa zilizotiwa kwenye fremu, lakini moja ya picha hizo yaonekana wazi kuwa ni mpya na ndio mwanzo imewekwa wazi kwa wateja kuinunua. Picha ya Rais Kenyatta. Hapa moja inauzwa kati ya shilingi 800 na shilingi 3000 kutegemea na wingi wa idadi ya wateja au saizi ya picha.
Watu wanasema hiyo picha iko poa sana, hata imeandikwa sana, imeandikwa vizuri, wanazitaka sana.
Ruben Githinji ni mchuuzi mjini Nyeri, naye pia amejitosa katika biashara ya kuuza bidhaa. Miongoni mwa bidhaa hizo ni picha rasmi ya rais. Kila sekunde inayopita anawakaribisha wateja mbalimbali. Yeye ananunua picha kutoka Nairobi na kuuza kati ya shilingi 250 na 500.
Frame ndio inakosekana Nairobi. Mtu anatuma Nairobi naambia hakuna frame.
Je, kuna sheria yoyote inayotoa mwongozo wa namna picha hii inavyostahili kuwa? Swala lililonifanya kuzungumza na Herman Manyora, mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, mwenye fahamu ya maswala ya kiserikali na uongozi.
Ni swala ambalo pia nimekuwa nikitaka kufahamu na nimejaribu miaka fulani iliyopita kuulizia wanasheria, nikaulizia pia wizara inayohusika na hizi na trade biashara, afisi ya mkuu wa sheria. Hakuna mtu ambaye ameniambia kuna sheria, lakini utafahamu kwamba kuna vijisheria vidogo vidogo, kwa mfano kama hii juzi ya bendera.
Je, picha rasmi ya rais ina umuhimu upi?
Unajua rais ni mtu ambaye is a symbol of the nation, national unity, na tukimuona tunajua sisi ni Wakenya. Kwa hivyo hata mataifa mengine, manake utakuta picha za rais ni kama ishara ya heshima, manake yeye ndio anatupa ule Ukenya wetu.
Haya yanajiri huku taarifa kutoka Ikulu zikibainisha kuwa picha rasmi ya rais hatimaye imezinduliwa. Swali ni iwapo picha hii inawiana na zingine ambazo tayari wafanyabiashara wamekuwa wakiziuza masokoni. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.